Ndugu tena nawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, na nashukuru Bwana ya kwamba ni wa neema nyingi, angali anakaa akitulinda, angali anaendelea kutuongoza, na wakati huu ambao kuna shida katika dunia mzima, tunaona Mungu wetu angali anawalinda watu wake. Naamini ya kwamba uko salama salimini, na najua ya kwamba Mungu atatusaidia kutoka katika janga hili ambalo saa zingine linatuzuia tukutane pale kanisani. Pasipo kupoteza wakati mwingi, nataka tuombe kwa ajili ya somo letu la siku ya leo. Mungu awabariki. Hebu ni tuombe. Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa kutupa nafasi nyingine siku ya leo, ili tukaweze, Mungu wa majeshi, kuwa na ushirika katika neno lako, na tukaweze kuwafariji wandugu na wadada na kuwatia nguvu kwa neno lako, kwa sababu nguvu zetu zatoka kwako na tumaini letu liko kwako, Bwana wetu wa mbinguni. Na hiyo tu yawezekana Bwana, kama neno lako lingali linahubiriwa kwetu, hapo ndipo tunapata nguvu la kutumainia mambo yote ya ahadi na baraka zote ambazo Bwana wetu wa mbinguni umetuahidi katika neno lako. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kulinda kila mmoja wetu na kutuongoza na kutuhifadhi na kutupa Bwana mambo yetu ya kimwili ambayo tunahitaji wakati huu mgumu, na Bwana wetu wa mbinguni hata ya kiroho. Bado ungali Bwana wetu wa mbinguni haujatuacha, na tunakushukuru. Na sasa kwa ajili ya mkate wa siku wa leo, tuomba Bwana wetu wa mbinguni utakase nafsi zetu, na kama tumekukosea kwa njia yoyote ile utusamehe, ili tukaweze Mungu wa majeshi kukubalika na wewe katika meza yako. Na kwa sababu umeandaa meza nasi umetualika tuje tule pamoja nawe, basi na huli pamoja na wanafiki na wenye dhambi, twaomba utusamehe dhambi zetu na makosa yetu, na Roho wako Mtakatifu upande huu niko na upande ule mwingine wa waaminio wanaosindikiza, Roho wako Mtakatifu akatawale ili akaweze kuhudumu neno lake. Mimi tu ni kujiweka wakfu na kuweka Bwana wetu wa mbinguni hali yote wakfu, ili Roho wako Mtakatifu akaweze kutuhudumia, akatubariki, akatuponye miili yetu na roho zetu na nafsi zetu, na akaweze Mungu wa majeshi kubariki kila mmoja wetu kupitia kwa njia ya neno lako. Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunakuomba ubariki usomaji na usikifu wa neno lako, ili ukaweze kuwafikia watu katika mahitaji yao kadiri ya imani yao. Ndiyo maombi yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Bwana awabariki wapendwa. Sasa nawauliza tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango wa 14 na ule mstari wa 15. John chapter 14, the Gospel of John chapter 14 and verses 15 to 20. Let us read the Bible. I have Swahili Bible here. Inasema, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu huu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Bali ninyi mtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Na sitawaacha ninyi yatima, nanda kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona, kwa sababu na mimi ni hai, nanyi kwa sababu mimi ni hai, ninyi, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami Ndani yenu. Siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hiyo ni kizingamkuti ambayo tutajaribu kwa siku ya leo kung'amua ni vipi ambavyo Yesu Kristo alikuwa ndani ya Baba, naye Baba kawa ndani yake, naye awe ndani yetu na sisi tuwe ndani yetu. Mungu kwa rehema zake atatusaidia kutambua hiyo. Mungu abariki usomaji wa neno lake. Basi wapendwa, ningali niko katika somo langu la kuongea kuhusu matokeo na matendo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu lazima tukaweze kujua matokeo na matendo ambayo Roho Mtakatifu analeta wakati anapokuja kukaa ndani mwetu, kwa sababu tusipojua ni matendo gani ambayo Roho Mtakatifu anayaleta wakati ambapo anapokuja katika ndani ya nafsi zetu, basi itakuwa hatuwezi kujua ni mgani Roho Mtakatifu, sababu matendo itakayotendwa na waaminio ni mengi mno, na basi itabidi tujue ya Roho Mtakatifu ni gani na ya kimwili ni ya gani. Na kwa hivyo ijapokuwa leo sitaki sana tuingie katika hayo matokeo na yale matendo, kwa sababu hiyo ni rahisi kujua, kwa sababu matendo ya mitume ndiyo matokeo na ndiyo matendo ya Roho Mtakatifu. Sika hiyo vizuri. Matendo na matokeo ya Roho Mtakatifu tayari tuko nayo, imerekodiwa katika Biblia, ni matendo ya mitume. Haswa mimi na ufunuo wa ujumbe tulio nao siku ya leo, siwezi kuita kitabu Luka alikiita kitabu cha Matendo ya Mitume. Luka aliandika kitabu hicho akaita kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini sisi tukiwa na ufunuo tulio nao tunajua hayo yalikuwa ni matendo ya Roho Mtakatifu. Na kama tunakumbuka ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, basi itakuwa yale ni matendo ya Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu kupitia kwa mitume, ama matendo ya Mungu katika mfano wa Roho Mtakatifu akiwa anaishi ndani ya mitume, ndiyo yale ambayo Luka aliyaandika, aliyaona na kuyatabua. Na kwa hivyo kabla tuzidi kuongea sana juu ya matokeo hayo na juu ya matendo hayo, ni vizuri sana kwanza kuangalia Mungu anavyokuja kwa huyu ambaye ni mwaminio, ili tukaweze kuona yale matokeo na yale matendo. Kwa sababu ukumbuke, kabla tuone matendo na matokeo ya Roho Mtakatifu ndani ya mwaminio, huyu mwaminio yeye kwanza anapokea Roho Mtakatifu yeye. Ndiposa uliona ni katika masomo yangu ya pale nikisema ni vigumu sana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu kuwaongoza waaminio wengine wakaweze kumpata Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu sio utu watatu wa Mungu, bali tunajua ni yule Mungu yule mmoja akiwa katika awamu ya tatu ama sehemu ya tatu katika kutenda kazi kwake, akifanya kazi yake ile alikuwa afanye baada ya kuanguka kwa mwanadamu. Kwa sababu tunakumbuka hivi ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu aliyeumba Adamu na Eva. Tunajua hivyo ya kwamba yule ambaye alikuwa ni Mungu Yehova Baba aliyewaumba Adamu na Eva alikuwa ni Yesu Kristo. Zote tunajua hivyo. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba wakati huo huyo Mungu ambaye alikuwa ni Yesu Kristo alikuwa na lile taji la Yehova Mungu Baba. Yehova Mungu Baba katika Agano la Kale.
Lakini anapokuja katika Agano Jipya, tunamuona Mungu yule ni Mungu akiwa katika mwana, ni Mungu akiwa katika mwili. Anaitika mwana kwa sababu Mungu alijidhihirisha ndani ya mwili uitwao Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa ni mwana wa Mungu, bali alikuwa ni Mungu mwenyewe katika mwili kwa sura ya mwana wa Mungu. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14 inasema, naye neno akafanyika mwili na sisi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana. Si mwana, yeye hakuwa mwana, bali Biblia inasema alikuja akiwa na utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa baba yake, ijapokuwa alikuwa ni Imanueli na tafsiri yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alikuwa sasa si baba kama vile alivyokuwa Mungu Baba katika Agano la Kale, bali alikuwa ni Mungu yule yule ambaye alikuwa ni Yehova akiwa amejidhihirisha kwa mwili ili akaweze kuwa kafara kwa ajili ya watu wake, awe kafara kwa ajili ya watu wake. Na kwa hivyo ndio sababu Mungu aliingia katika mwili ili akaweze kuwa kafara kwa ajili ya kufia gharama za ukombozi wa watu wake. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani Calvary, jambo alilolifanya ni kulipa gharama ya ukombozi, alilipa gharama ya ukombozi. Na alipolipa gharama ya ukombozi, basi tunajua ya kwamba jambo lililosalia ni kuendea wale ambao aliwakomboa. Na tunajua ya kwamba hangekuja, you see, you must understand this, hangekuja akiwa na ule mwili aliyotoa kafara nao, kwa sababu ule mwili aliyetoa kafara nao ulikufa pale msalabani na ukazikwa, na hangerudi hapa duniani katika mwili huo huo, basi kuendelea kuwaita wale ambao amewakomboa. Ilibidi arudi mbinguni. Ndio naona alikuwa anaambia mitume, nisipoenda hamwezi kumpokea Roho Mtakatifu, kwa sababu lazima angeenda akavue mwili aliyoutukuza. Kumbuka mwili wake uliokuwa kaburini haukuoza, bali siku ya tatu mwili ule uliokuwa umejeruhiwa alihuisha, akaufanya mwili wa kiroho, na basi akaingia ndani yake, ikawa si mwili kama yule kabisa kabisa aliyokuwa naye pale, bali ulikuwa mwili uliotukuzwa. Manake tunamuona alitokezea mitume pale Galilaya, na wakati mwingi wa siku ya 40 alipokuwa pamoja nao, na siku ingine tunaona hata alikula na mwili uliotukuzwa. Na ukumbuke huo mwili aliyokuwa anatokezea mitume nao na akakula pamoja nao, ndio mwili ambao tutakuwa nao wakati ambapo tutakuwa katika karamu ya mwanakondoo. Na kwa sababu hiyo tunamuona Yesu Kristo ya kwamba alipokufa alihuisha ule mwili aliyokuwa ako nao, na bado akarudi katika hiyo mwili, akatokezea mitume katika mwili huo ukiwa umetukuzwa, na baadaye akapaa akarudi mbinguni. Na siku ya Pentekosto Mungu huyo huyo akarudi tena ili sasa awaite wale ambao alikuwa amekufia pale msalabani Kalvari. Nabii anasema hivi, can I give you something?
Pia anasema katika ujumbe unaitwa What Was the Holy Ghost Given For, paragraph 19. Now, ili tukaweze kuelewa hizo sehemu tatu nimekutajia. Mungu Baba Jehova wa Agano Jipya, wa Agano la Kale, Mungu juu ya watu wake, Mungu huyo huyo katika mfano wa mwana Yesu Kristo, Mungu mwana-kondoo aliyekuwa aje aondolee ulimwengu dhambi zake. Mungu huyo huyo katika kanisa lake akiwa katika mfano wa Roho Mtakatifu, sasa akiwaita wale ambao amewakufia pale msalabani. Ndio nimekuambia ni kizingamkuti, lazima tuelewe. Basi nabii anasema hivi katika mjumbe unaitwa What Was the Holy Ghost Given For, which was preached in 1959, paragraph 19. Nabii anasema hivi, God's purpose we find here in sending the Holy Spirit was one purpose, that God himself might dwell in his church and continue with his plan through the church. Kwa hivyo tunaona Roho Mtakatifu, na lazima tukaelewe, ilikuwa ni Mungu Yesu Kristo mwenyewe aliyepaa akashuka akiwa katika mfano wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu matokeo ya Roho Mtakatifu na matendo ya Roho Mtakatifu ni matokeo na matendo ya Mungu mwenyewe akiwa anakaa ndani ya mwaminio. Na kwa hivyo tunaona Roho Mtakatifu sio sehemu ya tatu au utu wa tatu wa Mungu, bali ni Mungu yule yule mwenyewe. Nabii anasema the Holy Spirit, the purpose of why the Holy Spirit was given for was that God himself might dwell in the church and continue with his plan through the church. Kwa hivyo wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, mpango wake wa ukombozi haukukamilikia hapo. Na ndiyo ni sababu tukaweze kuelewa awamu ya mipango ya ukombozi vile inavyokuwa ikiendelea wakati Roho Mtakatifu anapofanya kazi katika kizazi hiki tulicho sisi, kwa sababu sisi hatuko majira ya yule Mungu Baba aliyekuwa juu ya watu wake, na sisi hatuko katika majira ya Mungu katika ndani ya Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Sisi tuko katika majira ya Mungu akiwa ndani yetu. Unashika hiyo? Sisi hatuko katika yale majira ya Agano la Kale ambayo ilikuwa ni Mungu Baba Yehova juu ya watu wake. Na sisi hatuko pia katika majira ya wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa na mwili, mwanakondoo anayenuia kuja kufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, Mungu pamoja nasi. Sisi ni Roho Mtakatifu, Mungu ndani yetu. Ndipo unaona Yesu Kristo akajua, anasema siku ile mtakapotambua mimi ni ndani ya Baba, Baba ako ndani yangu, na mimi si niko juu yenyu, Mungu wa Agano la Kale, sio niko pamoja nanyi, Yesu Kristo katika mwili kabla ya kufa, bali mimi nikiwa ndani yenu. Naweza kurudia hiyo andiko. Yohana 14 mstari wake wa 20 inasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye si ako juu yetu kama vile alivyokuwa juu ya watu ya Agano la Kale, na si ati ya kwamba ako pamoja nasi. Wakati huu wa Roho Mtakatifu ni Mungu akiwa ndani yetu. Hiyo ukishaanza kuifahamu, basi wakati utakapokuwa mwabudio, hauombi Mungu ambaye unayemtafuta, Mungu ambaye kana kwamba haujui yuko ama hayuko, na hauombi Mungu ambaye unafikiria pengine yuko hapa. Wakati huu tunamwabudu Mungu ambaye tunajua ako ndani yetu, kwa sababu sisi ndiyo maskani yake. Kwa sababu gani aliyekuja akiwa hana mwili? Kwa sababu mwili anayenuia kukaa anapokuja kuita watu wake, ananuia kuja kukaa katika mwili ambaye atajitengenezea ambao unaitwa wewe na mimi, mwaminio, kanisa lake, bibi harusi wake. Ukijua hiyo utanisaidia sana katika mahubiri yangu inayokuja. So nabii anasema hivi ya kwamba that it was God himself might dwell in his church and continue with his plan through the church. Ndio nilikuwa nakuambia ya kwamba watu wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani Calvary, hilo lilikuwa ni jambo moja, lakini sasa ilikuwa kazi inaendelea, hajamaliza kazi. Kazi ya kukufa msalabani ni moja, ni hatua moja ya kuwaleta aliyonuia kuwakomboa. Lazima angewalipia gharama kwa kufa msalabani kwa damu yake aliyemwaga msalabani. Hiyo ni jambo moja, na amemaliza kazi hiyo ya kuwalipia gharama. Basi sasa anataka kuwaita wale ambao amekufia pale msalabani, na tunamuona harudi hapa yeye na mwili kuwaita. Yeye anataka kutumia wanadamu kuwaita wanadamu. Ama lugha nyingine, Yesu Kristo anataka kuwaita walio wake kupitia walio wake. Sababu hapa sasa nabii anasema that God was in Christ, continuing with his plan through Christ, and out of Christ into the church, continuing with his work through the church. And now we know that the Holy Spirit is found out last in the last is found. We found out last night that it is God. The prophet say, now we know what the Holy Spirit is, and we found out last night that it is God. And now when we think of God the Father, as Jesus spoke here, his Father, God was the Son as Jesus, God the Holy Spirit as what we call it today. Now, that does not mean that there is three individual distinct gods. It means that there is one God in three offices. May we say it like this? All that God was, he poured into Christ, because he emptied himself and poured into Christ, and Christ was the fullness of Godhead bodily. All that Jehovah was, he poured into Christ. And all that Christ was, he poured into the church. Not one individual, but into the entire body. There, where we come together in unity, we have power that God was in Christ, and all that was in Christ is in you. For God was made flesh and dwelt among us. It's 1 Timothy 3:16, if you are putting down without controversy, great is the mystery of godliness. For God was manifested in flesh, and we handled him. God, Jehovah, made flesh and walked on earth, and we saw him with our eyes. And you know, in the same chapter of John 14, Philip said, Lord, show us our Father, and it will satisfy us. Jesus said, have I been so long with you, Philip, and you don't know me? When you have seen me, you have seen the Father. When you have seen me, you have seen the Father. And why sayest thou unto me, show us the Father? God was made flesh. And now here it is. The Father was God over you. We are saying we have been since Adam, God the Father was over Moses and over the children of Israel in the pillar of fire. Then God was with us in Christ, walked with us and talked with us, ate with us, slept with us, God of us, God with us, and now it is God in us. All God was come into Christ. All Christ was come into the church. What is it? It is God working in you anywhere in the world. If he did want to call on you, you are right there working in you to do his good will. How we ought to thank God for that, that God The Holy Spirit is sent for that purpose of God living in his church and moving through each age, working his divine will. Nabii anasema ya kwamba kuja kwa Roho Mtakatifu ilikuwa si Mungu mwingine watatu aliyekuja, bali ilikuwa ni Mungu yule yule ambaye alikuwa Mungu Baba juu ya wana wa Israeli na juu ya Musa. Baadaye akaja katika mwili akawa Mungu pamoja nasi. Kuja kwa Roho Mtakatifu si kuja kwa Mungu mwingine, bali ni Mungu yule aliyekuwa Baba juu ya watu wake, aliyekuwa Mwana Mungu pamoja nasi, sasa akiwa Mungu Roho akiwa ndani ya kanisa. Na jambo moja ambapo nabii anasisitiza hapa ni ya kwamba kwa sababu gani Mungu anafanya hivyo? Ni kwa sababu anataka kuendeleza mpango wake aliokuwa nao, aliokuwa anauendelesha. Lakini tunaona anapokuja katika mfano wa Roho Mtakatifu haingii katika mwili mmoja. Bali tunamuona akiingia katika watu wengi. Kwa sababu kumbuka, nabii anasema amekuja kuita watu katika vizazi saba, kumwagika kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekosto ni Mungu akija kuingia katika watu, aite watu wake akitumia watu ambao pia ni wake. Kama unaweza kuishika namna hiyo, basi ndio unaweza kujua ya kwamba wewe uko na kazi hapa duniani na hauwezi kujipeana na kujisalimisha kwa mambo ya ulimwengu huu. Hutajisalimisha kwa mambo ya ulimwengu huu kama unasikia tafsiri ya lugha ambayo ninaiongea, ya kwamba Mungu alipokufa msalabani akiwa ndani ya Yesu Kristo, alikuwa ni Mungu yule yule akija sasa kutaka kuwaita watu wake ambaye amekufia siku chache pale msalabani Calvary. Naweza kusema siku 50 kwa sababu alimwagika siku ya Pentekosto. Siku ya Pentekosto ilikuwa ni siku ya 50. Kwa hivyo Yesu Kristo Mungu mwenyewe ndani ya Roho Mtakatifu akikaa sasa ndani ya mwanadamu akiita mwanadamu mwingine. Kwa hivyo tunaona ya kwamba itakuwa ni Mungu na mwanadamu wakifanya kazi pamoja, kama vile ilikuwa ni Mungu na Adamu pale mwanzo, mpango ambao shetani aliingilia pale shambani mwa Edeni. Hiyo tutakuja kuongea kwa kirefu sana tutakapoangalia ukombozi mkamilifu wa mwanadamu, ujumbe ambao unakuja baada ya hii. Lakini kukukumbusha ni hivi ya kwamba unakumbuka, tukirudi pale mwanzo, ya kwamba Mungu hakuhitaji kwa mara moja kutuumba sisi zote kama vile alivyotujua kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kumbuka Mungu alikuwa anatujua na tulikuwa ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hiyo si mambo ambayo nanuiwa kutupatupa wakati hapa nikinukuu. Itafika siku ingine sisi si kunukuu, sisi tutakuwa nukuu wenyewe. Alafu sisi tutakuwa tunaongea tu neno pasipo kuangalia nukuu. Manake sisi tutafanyika neno lenyewe, tutakuwa tu ni neno likidhihirisha pasipo kunukuu. Nasema hivyo kwa sababu ya wale watu ambao wananitazama na wengine si hata wa kanisa letu na wanaamini kitu ukisema lazima unukuu. Lakini nakuambia Roho wa Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Lakini vizuri kunukuu, sababu lazima ukatuonyeshe mambo hayo unaongea unatoa kwa mamlaka gani, sababu naamini ya kwamba tunatakiwa kuongea na mamlaka ya Biblia na ujumbe wa nabii wetu. Lakini tunaona ya kwamba wakati Adamu alipoumbwa aliambiwa alete watoto wa Mungu hapa duniani. Unakumbuka hivyo kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu alimuumba Adamu akiwa mume na mke, na akambariki na akamwambia azae na ajaze ulimwengu. Swali ni, alikuwa azae wanyama ama alikuwa azae wanadamu ama alikuwa azae binadamu kama yeye? Kwa hivyo tunaona ya kwamba Adam alikuwa amepewa jukumu la kuita binti wote na wana wote wa Mungu waje hapa duniani kwa njia ya neno. Hiyo ni mambo tutakuja kuongea baadaye, kwa njia ya neno. Lakini tunaona ya kwamba Adamu alilemewa, Adamu alianguka. Nilikupa hiyo nukuru siku ingine ya kwamba nabii alikuwa anasema kabla Adamu hajaleta mtu hata mmoja hapa duniani kupitia kwa njia ya neno, ikawa ya kwamba Adamu akategwa na yule muovu shetani, na ikawa sasa Adamu hawezi kuwaleta watoto wa Mungu kupitia kwa njia ya neno la Mungu. Nabii anasema hivi katika ujumbe unaitwa Fundamental Foundation of Our Faith, which was preached in Chicago, paragraph 44. Now God, when he made Adam in the beginning, he made him superior to anything on earth. He gave him jurisdiction of everything on earth to control everything, and he controlled animal life. He controlled the fowl, the fishes and of the sea, and he controlled the weeds, and he controlled the plant. He controlled everything. Man was made a secondary god on earth. He was given the power to control all things, all elements of the earth. That was Adam. Adam, now listen to this. Adam was given these great powers, but the power that he was given to make himself is where he fell. Ati Adam alipewa utawala wote wa Adamu, akatawale vyote vilivyokuwako pale Edeni. Lakini alikuwa amepewa nguvu na mamlaka, lakini nguvu alizopewa ili akaweze kujiumba ama akakuumbe wewe na mimi. Hapo ndipo Adamu aliangukia, kabla hajakuita wewe kupitia kwa njia ya neno. Adamu hapo ndipo alikuwa ametegewa na shetani na kaanguka. Na si kusema ya kwamba wewe haukuja, ulikuja, lakini alikuita kwa sura ya dhambi, na ndio sababu unakuja dunia hii ukiwa katika sura na mfano wa dhambi, ijapokuwa ndani yako wewe umekusudiwa na wewe ni binti na mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, because now we see that Adam was to bring the people or to bring sons and children of God. He was to continue. Remember the prophet said, I want to remind you of this. Remember, if we were brought here by the spoken word, if we were brought here by Adam and Eve through the spoken word, we would not have been their children, because our father was not Adam and Eve, because God has no grandchildren. God has sons and daughters. Kwa hivyo Adam kujaza ulimwengu huu na kuushinda, hangeushinda na watoto wake mwenyewe yeye, kwa sababu yeye alikuwa kaumbwa na neno, na yeye angeleta watoto wengine kupitia kwa njia ya neno. Na yeye Adam hakuwa sio yeye neno, yeye alikuwa ni mtoto wa neno. Neno ambaye ni Mungu, ambaye ni Elohim aliyefanyika Logos akamleta Adamu hapa. Tunajua hivyo. Na basi tunapojua hivyo ni kujua ya kwamba huyo neno, huyo ambaye alikuwa mwanzo alikuwa ni Mungu, Mungu alikuwa ni neno. Mungu huyo akaumba Adamu na Eva, na Mungu huyo akapea Adamu neno azidi kuleta watoto wa Mungu kupitia kwa neno. Basi tunajua watoto wale wangekuja hapa wangelikuwa si watoto wa Adamu yeye mwenyewe, kwa sababu tungelikuwa sisi ni watoto wa Adamu, basi sisi tungekuwa ni wajukuu wa Mungu, na Mungu hana wajukuu. Mungu ako na binti na wana. Kwa hivyo Adamu angeleta ndugu zake na dada zake hapa kupitia kwa njia ya neno, na sisi zote baba yetu angekuwa ni Mungu, na Mungu angekuwa anatutembelea kama vile alikuwa anawatembelea wakati wa jioni na kuwa na ushirika nao. Hiyo ni mambo ambayo tutakuja kuongea. Turudi pale.
Alishindwa kufanya kazi hiyo, kuwaleta watoto wa Mungu katika sura ya Mungu, kwa sababu ujue yeye Adam, he was created in the image of God. He was in the image of God. But the children that came after him, watoto aliyowaleta hapa, they were not in the image of God. You and me, when we came after the fall, through sex, we are not in the image of God, but we are in the image of sin and with the nature of sin. Kwa hivyo kulihitajika Mungu aje sasa tukiwa tumekuja hapa duniani na tumeletwa katika sura na mfano wa dhambi, akatuite tena katika ufalme wake. Na sheria ya Mungu mwanzo ilidai lazima kwanza gharama ilipwe. The law of God required that there must be first, lazima kwanza, sheria ya Mungu ilidai lazima kwanza gharama ingelipwa ya kuanguka kwa mwanadamu. Lazima kungelipwa gharama ya kwa nini mwanadamu ameanguka. Lazima kungelipwa gharama kwa ajili ya kuanguka kwake mwanadamu. Lazima kungelipwa gharama kwanza. Na basi tunaona hapa ya kwamba nabii anasema hivi, the law required that God himself come and die for his people, for his own people. In the Message, wacha niangalie kama nitaipata vizuri. I know I will get it. Na hii si mambo ambayo nilinuia kuhubiri, but I can talk to you about it. Tunaona ya kwamba baada ya kuanguka kwa mwanadamu, basi sheria ya Mungu ilikuja kudai lazima Mungu mwenyewe aje amkufie mwanadamu. The law required God himself come and die for his own people. I'm not seeing this quote, it is here. I'm not seeing it, but we have it in the book of Seals. We also have it in the book of Church Ages and many, many messages that we have here. I want to see, I want to believe I have got one here. It is in the message that is called The Bridge Between the Seven Church Ages and the Seven Seals. The prophet said like this in paragraph 115. Or I start in the paragraph 118. Let me start 119. Redemption, it is redemption which means all legal possession to all what was lost by Adam and Eve. What ought that to be to a born-again Christians? It is a legal possession, the abstract deed, the title deed of eternal life, which means that you possess everything that Adam and Eve lost. The possession of that deed, Adam could not meet the requirements of redemption after he found he lost it. He had sinned and he had separated himself from God and was on the other side of the cursing. So he could not redeem it. He just couldn't do it because he needed redemption himself, and so he could not do it. Now listen to this. But the law required a king's redeemer. The law of God required a kinsman redeemer. If you want to mark down kinsman's redeemer, we find in Leviticus 25. We won't have time to thoroughly search this because we know It would make a night. But the law received the substitute, and now that if God had not offered to take a substitute, but love constrained him to do it, and the man was without a way back, and there was no way for him to get back, he was gone. But the grace of God met the kinsman's redeemer in the person of Jesus Christ. The law required, grace met its requirement. Amazing grace, how sweet the sound. God law required an innocent substitute, and who was innocent? Every man had born sexual after sex, and everyone, the only one that wasn't, had forfeited the rights to eternal life and to be the king of the earth. When I think of that scripture, for thou hast redeemed us back to God, that we may reign and be king and priest upon the earth, the kinsman's redeemer. So tunaona ya kwamba wakati Adamu alipolemewa kuleta binti na wana wa Mungu hapa duniani, basi lazima gharama ingelipwa ya kumkomboa mwanadamu ili Mungu awaite watu wake ambao tayari wameletwa duniani hii katika njia ya kuanguka. Ndipo tunamuona na ndipo nilikuambia kufa kwa Yesu msalabani pale Kalvari, hiyo ilikuwa tu ni kazi moja imeisha ya kuwalipia gharama wale ambao walikuwa wanuiwa kukombolewa. Na ndio tunaona ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokufa pale msalabani na akalipa gharama ya ukombozi. Mwanzo hata kabla hajakuja kwa kina Petro, tunamuona Yesu Kristo aliingia kuzimu na kuendea wale tayari ambao hawakutubu katika siku za Noa. Tunaona ya kwamba Mungu anawaendea hao kwanza, anawaendea wale ambao walikuwa wakati wa Noa walikuwa hawajaamini, kwa sababu amelipa gharama pale msalabani. Mungu ashalipa gharama pale msalabani Calvary. Sasa jambo anaweza kufanya kwanza ni kuwaendea wale ambao walikuwa pale walikuwa wamekufa pale katika Agano la Kale, akina Adam, akina Noa, akina Abrahamu, akina Isaka, akina Yakobo, wana wa Israeli ambao walikuwa wamekufa pale na manabii na mitume. Alipokufa msalabani Calvary kwa ajili ya watu wote. Kumbuka watu wake. Let me remind you this. Jesus was not dying for everybody in the whole world. We know that. So we know the mysteries of the kingdom of God. And we know how to lightly divide the word of God. We know even when the Bible says that for God loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever should believe on him should not perish, but have eternal life. But we know that those who were actually were supposed to be redeemed by the Son are not everybody on the earth, but them that were in him before the foundation of the world, and them whose names were in the Lamb Book of Life before the foundation of the world, both the Jews and the Gentiles. I will show you that. But the thing I want you to see is that when Jesus died on Calvary and paid the price of redemption, he had a people that were sleeping in the grave first. We must know that. Akina Adam, wale ambao walianguka pale, walikuwa wamekufa. Akina Noa, akina Seth walikuwa wamekufa. Akina Abrahamu, akina Isaka na Yakobo, watu ambao ni akina Musa walikuwa na manabii wamekufa pale. Na kwa hivyo wakati tu Yesu Kristo alipokufa msalabani, mwanzo ni kuwaendea hawa wako makaburini ambao wangali wakiwa mateka wa shetani. Wao ndio watu wa kwanza aliwaendea, kwa sababu amelipa gharama pale ya ukombozi. Akaendea wale tayari walikuwa wamekufa katika Agano la Kale. Na pia anasema hivi katika huu ujumbe unaitwa Expectation, paragraph 18. Expectation paragraph 18, which was preached in 1953. Anasema hivi, man, I can see him when he died there and walked down at Calvary, down through the stairs, the stair steps, are he passed by the souls that were in prison, that repented not in the days of Noah. He knocked the door. You should have that, the message. You should have You should have the message of the prophet. On down he went into hell, knocked the door, and Satan opened up and said, "Oh, so after all, you got here, did you?" And said, "I thought I had you when I slayed Abel. I was sure I had you when I put Daniel in the lion's den, the Hebrew children in the fiery furnace. Christ was in every one of them." Then he said, "When I beheaded John, I thought I had you then. Then I thought when you died on Calvary, then I thought I had you on Calvary. But now you are here." The prophet is trying to dramatize a conversation between Jesus Christ and the devil in hell. And the prophet continued to say here, I can hear him say, "Satan, I am a virgin born son of God, and my blood is still dripping from the cross yonder, and I have come down to take over. You made people fear, scared them, and ran them around the corners and everything else, but you can't do it no more. Give me the keys of death first, God." Jesus Christ asked for the keys of death. Give me the keys of death and hell. He took them on from his side, hung them on his side, and walked up through the other stair steps and knocked on the door. I could hear him shouting, a meeting in there. There stood Abraham, Isaac, Jacob, Sarah, Rebecca, Isaiah, Jeremiah, all the prophets. I hear them knocking at the door and say, "Who is here?" Abraham opened the door. "Who is here?" The seed of Abraham. Here, the root and offspring of David. Here, the stone that Isaiah saw cut off the mountain without hands. He said, "You believe that the goats and heifer blood could not take away the sin. It only covered it up. But my blood has divorced sin and put it away forever. And we are going home now. It is coming daylight in Jerusalem, and we have got to be moving along." I can hear Abraham say, "Lord, can we make a little whistle stop as we go through Jerusalem? I'd like to look at the old city over. Amen." Some of that same noise will come in the grave across here. Some of these days, we can make a whistle and stop. I can hear him say, "I've got talk over a few things with my disciples about 40 days sure, and looking around the country on the Easter morning when he came out of the grave," according to Matthew 27, the scripture that I was giving you last time. According to Matthew 7, the many of the saints that slept in the dust of the earth rose out of the grave and came out and appeared unto many. Sasa unaona ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokufa msalabani, alienda kwa zile nafsi zilipokuwa ziko kifungoni, wale ambao hawakuwa wamehubiriwa kuhusu msamaha wa dhambi na damu ya ukombozi wa Yesu Kristo. Yesu mwenyewe alipokufa pale msalabani, kaenda huko akawahubiria, na siku ya tatu akaja nao akatokezea kaburini mwake, na wale wakatokea makaburini mwao, akawaleta akawapeleka, ndio nafsi ziliyoko chini ya madhabahu, the soul that are under the altar. Hapo ndipo alienda akawaweka, na tunaona ya kwamba alipofufuka na kupeleka wale unaona alipofufuka siku ya tatu, wale akaenda kuwapeleka chini ya nafsi iliyoko chini ya madhabahu. Tunaona yeye anarudi hapa duniani na kukaa na mitume kwa siku 40 akiongea nao juu ya mambo ya ufalme wa mbinguni. Lakini baada ya siku 40 anapaa tena kwenda kuvua mwili ambao alikuwa nao akiongea na mitume siku nyingi, siku 40, anaenda kuvua ule mwili na kurudi tena hapa duniani siku ya Pentekosto, 10 days after his ascension. Tunaona he came back on the day of Pentecost in form of the baptism of the Holy Ghost, and he poured himself in 120 people. Oh, hallelujah. If you can get that, then you see you are not here in this world in vain. Na huko hapa duniani kumangamanga, na hukuzaliwa hapa kutafuta mali ya ulimwengu huu na kuzomba mambo ya ulimwengu huu katika maishani mwako. Ukielewa hii, basi utaanza kutafuta Kusudi ambalo lilimfanya Mungu akulete hapa duniani. Kwa sababu tunaona Mungu alipowaita wale ambao walikuwa wamefungiliwa na shetani katika Agano la Kale, akawapeleka katika mbinguni. Basi Mungu alirudi hapa kuwaita walio hai, kuwaita walio hai. Na tunajua ya kwamba kabla awaite walio hai kupitia kwa walio hai, lazima kwanza angetafuta makao kwa walio hai ili akaite walio hai. Ndiposa tunaona ya kwamba alikuwa kabla ya kufa kwake amejichagulia mitume, na tunaona mitume hao siku ya Pentekosto wakiwa kundi la watu 120, Yesu akashuka katika mfano wa Roho Mtakatifu na akaingia ndani yao. Na wakati Petro alipojazwa na Mungu, alipojazwa na Roho Mtakatifu, akawaita watu 3,000. Sasa umeanza kuona ya kwamba sio Petro alikuwa anaitana, ni Mungu ndani ya Petro akiwaita watu wake. Siku ya Pentekosto akawaita nafsi 3,000. Tunaona siku ingine akawaita watu 5,000. Ni Mungu sasa akifanya kazi na mwanadamu. Kwa hivyo tunaona matokeo ya kuja kwa Roho Mtakatifu na matendo ya Roho Mtakatifu ni Mungu kuja ndani yako kuendelea kuwaita ndugu zetu na dada zetu ambao bado hawajakuja katika ufalme wa mbinguni. Na wa mwisho akiingia, tunajua tutaenda mbinguni, tutaenda katika karamu ya mwanakondoo, kwa sababu baada ya karamu ya mwanakondoo tunarudi hapa katika ufalme wa Mungu. Ukijua hivyo itakusaidia sana, kwa sababu utakuwa umejua ya kwamba kuja kwa Roho Mtakatifu ni kuja kwa Mungu akifanya kazi na mwanadamu ambaye amemuita mwenyewe. Ndio nilikuwa nasema ya kwamba Mungu hangekuja kwa Petro kama kwanza hajafanyia Petro kazi ya ukombozi. Na tunaona ya kwamba alikuwa kwa miaka 3.5 akiwakomboa, akiendelea kuwafundisha kufanya kazi ya ukombozi. Tunaona akimuita Petro, alikuwa amemwambia kazi ile anakuja kumuonyesha. Alikuwa amemwambia uache kuvua samaki, nami nitakuonyesha jinsi ya kuvua watu. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua, Yesu alikuwa anajua ya kwamba Petro si mvuvi wa samaki, bali alikuwa ni mvuvi wa watu. Na Petro hawezi kufanya kazi hiyo akiwa ni mwanadamu yule tu anayebeba upanga, bali akiwa amebadilishwa, akiwa ameogoka. Ndio unaona Yesu Kristo wakati mmoja alimuuliza Petro, unanipenda? Bwana, unajua ninakupenda. Akamuuliza mara ya pili, Petro, unanipenda? Akamwambia, Bwana, unajua nakupenda. Akamuuliza mara ya tatu, Petro, unanipenda? Akamwambia, Bwana, wajua moyo wangu ya kwamba mimi ninakupenda. Akamwambia, basi when you are converted, wakati ambapo utakuwa umeongoka, wakati ambao utakuwa umekombolewa. Ndio nilikuwa nakwambia, there is no way today we can have unconverted preacher on the pulpit calling the people to conversion. It does not work like that. Haifanyi kazi namna hiyo. Mungu hawezi kumuita mtu ambaye tunaona ya kwamba, let me give you something for that, because you must be able to understand that the coming of the baptism of the Holy Ghost, the coming of God himself in the form of the Holy Ghost in the disciples, in human beings, was God coming back to call his redeemed, those he paid the price of redemption on Calvary when he died. So I want to give you something for that cause. Oh, hallelujah. Mungu akubariki ndugu mpendwa. Mungu akubariki dada mpendwa. Ni mambo ya ajabu ambayo tunajifundisha siku ya leo. Ni mambo ya muhimu sana. Kila ndugu, kila dada anatakiwa kuwa anajua siku ya leo. Mambo haya tunatakiwa kuwa tunayajua wakati ambao tuko hapa. Now listen to this one. It's still in the message, what was the Holy Ghost given for? Which preached in 1959, paragraph 30. Paragraph 30. The prophecy like this.
The purpose of the Holy Ghost. It was the Father again. God the Father dwelling in you, working out his plan to finish his plan of redemption. Working through you, making you a co-worker with him and giving you a place, giving you a part of for your fallen lost brother and sister, and giving you his spirit and his love to go and hunt the lost as he did in the Garden of Eden. Adam, Adam, where art thou? That was the Holy Spirit. That is what the Holy Spirit does to a man and a woman. Sasa unaweza kuelewa ya kwamba nabii hapa anasema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anarudi hapa duniani kufanya nini? Nabii sasa hapa anajibu ati ni Mungu Baba tena. Ni Mungu Baba tena akija akae ndani yako afanye kazi yake ambayo hakuwa ameikamilisha ya ukombozi. It is God working his plan to finish his plan of redemption, working through you and making you a co-worker with him. Angalia, ati ni Mungu akirudi kukaa ndani yako na ndani yangu, akitufanya sisi anapokuja ndani yetu wafanyikazi weza ama wafanyi pamoja na Mungu, ili Mungu azidi kukamilisha kazi zake za ukombozi ambazo kufa msalabani hakukuwa kumemaliza, ni kuanza zilianza pale, kwa sababu kufa pale msalabani kalipa gharama ya ukombozi. Lakini sasa kurudi katika mfano wa Roho Mtakatifu na kuingia ndani ya Petro na kuingia ndani ya Filipo na kuingia ndani ya mitume ni kuanza kazi sasa ya kuwaita ambao amekufia pale msalabani, hawa ambaye anatumia wakiwa baadhi ya wale ambao wamekombolewa. Ukianza kuelewa hiyo ndio kusudi. Unajua watu wanamtafuta Roho Mtakatifu usiku na mchana na hawezi kumpata kwa sababu wanamtafuta Roho Mtakatifu ili watajirike. Pengine unamtafuta Roho Mtakatifu ili ndio uwe mhubiri mkubwa hapo kwenyu kanisani, ili upate sadaka na fungu la kumi uwe tajiri. Oh, ndio hamwezi kumpata Roho Mtakatifu. Unamuitisha Roho Mtakatifu ndio mshinde ndugu fulani na dada fulani, ama mshinde mhubiri fulani, ili usanye waaminio wote kwa kanisa lako. Ni vizuri kufikiria namna hiyo, lakini ni vizuri kuipata sawa sawa kulingana na vile nabii anavyoweka. Nabii anasema kuja kwa Roho Mtakatifu kwa mwanadamu ni kuendelesha kazi yake ya ukombozi ambayo haikuisha wakati alipokufa yeye pale msalabani. Na nabii anasema ni Mungu akikufanya mfanyikazi pamoja na yeye ili mkaweze kuita, wewe ukiwa chombo, yeye Mungu akiwa mkombozi, akiwaita watu wake. Wewe ni chombo tu. Wewe kutumiwa na Mungu. Oh, nabii anasema ni kazi mzuri, ni jinsi nzuri, ama ni jinsi ya kupendeza namna gani, ya kwamba Mungu anawaita watu wake akipitia watu wake. Mungu amekupa nafasi ndugu, ya kwamba uwe kinywa cha kuita wadugu na wadada ambao wangali wanagaagaa katika ulimwengu wa dhambi, waje ili twende nyumbani, turudi katika ufalme wa mbinguni. Sasa ukianza kujua kusudi la kuja kwa Roho Mtakatifu, basi unaweza kuelewa ya kwamba kusudi ya Roho Mtakatifu kuja katika maishani mwako ili si wewe utajirike, sio wewe uwe na jumba kubwa, si wewe uwe na utajiri wa kifahari hapa duniani wa majumba na magari na mashamba na mapesa. Na ndio unaona kwa sababu ya makanisa yetu na wadugu wengi na wadada kukosa Roho Mtakatifu, wamepoteza mwelekeo. Juhudi zao na jitihada zao nyingi si kwa ajili ya kazi ya ufalme wa mbinguni. Sio hawajui, ni kwa sababu ya kuendelea kuita wadugu Na wadada katika ufalme wa mbinguni. Hawajui ni kuendelea kushughulikia watakatifu. Na nataka kwa wakati kama huu kuwashukuru wandugu na wadada ambao wakati mgumu kama huu mnaweza kupata nafasi ya kutoa sadaka zenu na fungu zenu za kumi. I actually want to bless you in the name of Jesus Christ, you my brothers and my sisters who continue to honor their pledges by paying their tithes and offering in a hard time like this, to make this work possible for us to be able to come back to you and minister the word of God to you and continue to call our brothers and sisters who are still wallowing in sin in the world, and they need to come back to the kingdom of God so that we go to the Lord's Supper and then come back here for the kingdom of God, the great millennium. If you can understand that, then you know the purpose of why God has called you here is not to heap the wealth of this world upon yourself, but actually to work for the kingdom of God. Because the prophet is saying here that working through you, making you a co-worker and giving you a part, giving you a place, giving you a part for your fallen lost brother and sister. He is giving you his spirit and his love to hunt the lost as he did in the Garden of Eden. Adam, Adam, where art thou? That is what the Holy Spirit does to a man and to a woman. Tunaona ya kwamba kazi ambao wahubiri wanafanya ni kutafuta pesa, lakini tunaona kazi ambao wahubiri wanatakiwa kufanya ni kujaribu kila wawezavyo, wakijua ya kwamba kazi ya kutafuta ndugu na dada zetu ambao wako katika ulimwengu hauwezi kufanywa tu na wahubiri peke yake. Wale ambao ni mitume na manabii na wainjilisti na waalimu na wachungaji. Sasa kazi yao ni kujua, tunajua ya kwamba kazi ya mwinjilisti, wandugu wengi ambao ni wainjilisti, ni kuenda kuwatafuta ndugu hao na wadada hao na kuwaleta kanisani. Wakiletwa kanisani wanakuta manabii na mitume na waalimu na wachungaji. Sasa kazi ya hawa ni kuwakamilisha hawa kwa ajili ya unyakuzi. Lakini tunaona kipawa cha kwenda kuwaita watu katika ulimwengu ni kipawa cha uinjilisti, na kila ndugu, kila dada anafaa kuwa na, kwa sababu I'm not saying that brothers, our sisters go evangelizing the word of God. I'm not saying that. But I want to tell you, in a way, every sister has got a testimony of our Lord Jesus Christ to every sinner, because we are all going to call them. We are going to call them. Dada anaweza kushuhudia mtenda dhambi, na mtenda dhambi akasikia neno la Mungu na akaletwa kanisani. Na hatuwezi kusema kwa sababu huyu ameitwa na dada, hatuwezi kumkubali katika ufalme wa mbinguni. Lakini tunaona sote tuko na jukumu. Roho Mtakatifu akija ndani yetu na kufanya wadada waweze kutabiri, anafanya hivyo kwa ajili ya wadugu na wadada na mwili wote wa Yesu Kristo kwa jumla. So I wanted you to see that the Holy Ghost, before we see his results and his action, the Holy Ghost, what he does first is to make you and me a co-worker with God himself for our lost brothers and sisters. So if we are able to identify or know the purpose of why the Holy Ghost comes in our life, we are able to know that he comes to make us co-workers with God himself. Anakuja yeye kutufanya sisi wafanyi kazi pamoja na Mungu mwenyewe. Na ukianza kujua hivyo, basi hata kama wewe ni mfanyi biashara, hata kama wewe umeajiriwa kazini, hata kama wewe ni mwanafunzi pale shuleni, hata kama wewe, nabii alisema, does not matter whether you are a farmer, you are a housewife, you are a mechanic, you are whatever you are, you are a student, wherever you are in this world, and you have received the baptism of the Holy Ghost. Haijalishi unatafuta pesa, lakini unajua ya kwamba pesa sio na utajiri sio kitu ambacho ni muhimu sana kilionifanya Mungu anilete hapa duniani. Lakini tunaona kile Mungu alichonileta nifanye hapa duniani ni kushughulikia kuja kwa wadugu na wadada ambao ni warithi pamoja na mimi katika ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo tunaona Huwezi kupoteza wakati wako mwingi hapa duniani katika mambo ya ulimwengu huu ambayo yana mwisho na yanakuja kuisha. Lakini unafanya kazi, una jitihada, you can actually do a lot and actually give yourself in actually calling our brothers and our sisters in the kingdom of God. Ndio naona tunatakiwa kumtumikia Mungu na roho zetu zote na miili yetu yote na nguvu zetu zote, hata na mali yale Mungu ametupea hapa duniani kwa ajili ya kufanikisha kuwaita wandugu na wadada katika ufalme wa mbinguni. Na ndio nikasema Mungu awabariki wandugu na wadada wale ambao wanaendelea kutoa sadaka zao na fungu zao za kumi kwa ajili ya kufanya kazi ya huduma, kwa sababu kazi ya huduma ingali inaendelea hata wakati huu ambao ni mgumu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana wandugu wale ambao wanafanya kazi hiyo. Kwa hivyo na sijui kama ninafaa kushughulikia hili kwa saa hii ama ninatakiwa kulishughulikia kwa wakati Mungu. Let me this one because it's not for public but for the Church of Jericho. I'll come back to you through WhatsApp group and talk to you about this one. Let me hold this one. Na kwa hivyo tukiendelea na ujumbe wetu, tunaona ya kwamba wakati Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako na ndani yangu, kazi ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa kufanya ni kuweka, nabii anasema ameweka upendo ndani yako kwenda kutafuta wandugu na wadada ambao wamepotea. Na kwa hivyo tunapoona wandugu wetu na wadada wetu wakipotelea katika shughuli za ulimwengu, tunaona wanafanya hivyo kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu akija ndani yako, ndugu dada, na kuambia hautakiwi kulewa na kulewa na kuwa na ulafi wa mambo ya dunia hii, lakini unatakiwa kulewa sana na mambo ya ufalme wa mbinguni. Na tunaona Yesu Kristo alitoa onyo katika kitabu cha Luka 21 mstari ule ambao ni mstari wa 33, akisema ya kwamba watu waaminio wanalewa na ulafi wa masumbufu ya maisha ya dunia hii mpaka wanakutwa na siku ya kuja kwa Bwana wakiwa wamelewa na mambo ya dunia hii, na wanatakiwa kulewa na mambo ya ufalme wa mbinguni. Maandiko inasema hivi katika kitabu hiki cha Luka. Hii hata sijui imetoka wapi, imenikujia tu nikaona nikusomee. Katika kitabu cha Luka 21 mstari 33 inasema namna hii. Mstari 33 inasema na hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi wa masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyokujulia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia mzima. Basi kesheni nyinyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Unaona, kuna kulewa na ulevi na ulafi wa masumbufu ya maisha haya ya dunia hii, mpaka wandugu na wadada wanakutwa na siku ya Bwana hawana mafuta na hawajajitayarisha kwa ajili ya unyakuzi. Wanalewa hivyo, wako na ulevi na ulafi wa mambo ya dunia hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Kama wangelikuwa na Roho Mtakatifu, ulevi na ulafi wa masumbufu ya dunia hii haungekuwa katika maishani mwao. Haungekuwa katika maishani mwao. Lakini ijapokuwa kuna kutafuta, kuna kufanya kazi, kuna kufanya biashara, kuna kuajiriwa, kuna kutafuta pesa kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya nguo na kwa ajili ya maisha ya dunia hii, kwa sababu tungali katika dunia hii na tunahitaji na hatutakiwi hata kukula kama hatufanyi kazi.
Lakini tunaona juhudi zetu kubwa sio ulevi na ulafi wa masubufu ya dunia hii. Sisi tunajua hata kama tumepewa nafasi ya kufanya biashara, ya kuajiriwa, ya kutafuta mali, lakini tunajua mali hii tutakuja kuiacha hapa duniani. Lakini tulisema siku ingine ya kwamba kutafuta mali hii, nabii alisema these are temporal gift. Wealth is temporal gift. Money is a temporal gift. To have a good car, a good house, to have a land, to have some plot, to have all these things is temporal gift. The prophet said, to make our life easier here on earth as we go back to our homeland, which is heaven. Kwa sababu sisi ni wageni na wapita njia. So, kwa hivyo Roho Mtakatifu anakuja si kumfanya mwanadamu awe mlevi na mlafi wa mambo ya ulimwengu huu, walakini nabii anasema hapa ni kumweka upendo wa kwenda kutafuta. It is giving you the spirit of his love to go and hunt for the lost as he did to the Garden of Eden. Adam, Adam, where art thou? That is what the Holy Spirit does to any man or any woman when it strikes into his heart and it takes abode there, thirst and hungering for the lost souls. That is hungering for the lost soul. That is what's the matter with our meeting today. There is not enough spirit to touch into it and go for the souls that are lost and are dying. It is more to make a name, to make a church, to make a building, to make a denomination instead of a soul winning program. How pitiful. God poured himself into Christ. Correct. Christ poured himself into the church. And therefore, watch, at that day, you will know that I am in the Father, and you are in me, and I am in you. At that day you know it, for the whole thing is one plan of redemption coming down, that God coming back to live in and dwell with and commune to his people as he did at the beginning. Unaona, atikuja kwa Roho Mtakatifu kuna kuweka mwaminio upendo na njaa na kiu ya kutafuta nafsi za wadugu na wadada ambao wamepotea. Na nabii anasema kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu katika kanisa, nabii anasema hivyo, na kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu wa kuingia pale ndani ya nafsi zetu na kuanza kazi ile ya kuwaita wadugu na wadada, ate sasa hatuna wadugu na wadada ambao wako na njaa na kiu, kwa sababu ya kuwa na wahubiri ambao wako mibarani. Nabii alisema wahubiri ambao walivamia mibara pasipo mwito wao, na kwa sababu hiyo ya kuwa na wahubiri na makanisa yako na wadugu na wadada ambao hawana Roho Mtakatifu, sasa kazi ile tunafanya sio kazi ya kushughulika, sio mipango ya kuenda kutafuta ndugu na dada zetu wale ambao wangali wamepotea. Lakini sasa njaa na kiu tuliyo nayo ni ya kutengeneza jina kubwa, ni ya kujenga kanisa kubwa, ni ya kutengeneza dhehebu kubwa, ni ya kujiundia pesa na mali ya ulimwengu huu. Nabii anasema ni ya kusitikisha namna gani? Lakini kama tunaweza kuwa na Roho Mtakatifu, nabii anasema ya kwamba hatuwezi kulewa na kujenga dini kubwa na kujenga jina kubwa na kujenga kikundi kikubwa, lakini tutalewa na kutafuta na njaa na kiu ya kutafuta nafsi za wadugu na wadada ambao walipotea, ambao wangali wamepotea na angali wako kama wewe wakati ulikuwa haujasikia ujumbe huu. Roho Mtakatifu akija, hayo ndiyo matokeo, nayo ndiyo matendo anayofanya ndani ya mwaminio. Ni kuja ndani ya mwaminio. Akikuja ndani yako, amekurejesha katika ufalme wake na kurejesha wewe katika ufalme wake. Sasa unaanza kuwa mtu wa kufanya kazi ya ufalme wa mbinguni. Mungu anaendelea kupitia kwako na mimi kumalizia kazi yake ya ukombozi, kuwaita wale wadugu ambao Adamu alishindwa kuwaleta katika mfano na sura ya Mungu katika njia ya neno. Sasa anakutumia wewe na mimi kuwaita wadugu na wadada ambao wako hapa. Siku moja Nikodemo alimuuliza Yesu Kristo, sasa mimi nitazaliwa tena namna gani? Nirudi tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena? Yesu Kristo akamwambia, Itakubidi uzaliwe kwa maji na kwa Roho ili ukaweze kuona na kuingia ufalme wa mbinguni. Sasa sisi lazima tuzaliwe na maji na Roho ili tuingie ufalmeni wa mbinguni kwanza, alafu tuendee wandugu wetu wengine tuwakaribishe katika ufalme wa mbinguni. Ndio nilikuwa nasema mtu ambaye hajaingia katika Roho Mtakatifu hawezi kumleta mwingine katika Roho Mtakatifu. Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kumfanya mwingine kuzaliwa mara ya pili. The prophet said, and I want to tell you, this is very important. And I want to tell you, my brother, my sister, we better have preachers and ministers that are already born again and filled with the Holy Ghost. Because in our pulpits today, if we are going to have ministers, if we are going to have pastors who have never tasted the experience of the new birth and of the baptism of the Holy Ghost, then we have false preachers and false teachers in our pulpits. And do you know what the prophet said in the message, You Must Be Born Again, which was preached in 1961? The prophet said, if we are going to have false teachers and false preachers and false ministers and false pastors in our churches, in our own pulpits, they are going to bring false births in our church. False births in our church. The prophet said like this, the message which was preached in 1961, in the paragraph, You Must Be Born Again, paragraph 129, he said, now, false teachers will bring false births, and true prophets will bring the word, the birth of the word, Christ. Angalia, ati wahubiri wa uongo na waalimu wa uongo wataleta watu kuzaliwa katika uongo, lakini manabii wa kweli wataleta kuzaliwa, wataleta neno na watu kuzaliwa katika neno ambaye ni Kristo ndani yako. False prophet will bring false birth and the birth of the churches and the birth of the creeds and the domination. Unaona? Ati wale ambao ni wahubiri na wachungaji na wahuduma ambao ni wa uongo na hawajazaliwa mara ya pili wataleta kuzaliwa katika makanisani mwetu kwa vikundi na makanisa na makanuni na madhehebu na madhehebu. And here you are, Pentecostal brother, false sense sensation, to tell a man that he has got the Holy Ghost because he speaks with the tongues. I have seen devils speak with the tongues. Pencils lay down and write down a thing. It's got to be alive. By their fruit you shall know them. Brother Branham, do you believe in speaking in tongues? Yes, sir. You believe in shouting? Yes, sir. Do you believe a Christian? I believe that. And I believe God's word. I believe if the life is in there, God to back it up. First keeping enough of truth to make form of godliness. And listen now, I am saying something here. I want you to listen. Them kind of false conception, you know, false conception lead millions of people to a false bar, and false teachers lead people to believe in a sensation. Unaona? Nabii wetu anasema ya kwamba wachungaji, wahuduma, wahubiri, manabii wa uongo wataleta mamilioni ya wengi kuzaliwa katika msisimuko ambao si wa kuzaliwa katika neno, na watu wengi watazaliwa katika msisimuko huo ambao si neno la Mungu. Lakini kama mtu ni mhubiri wa kweli na amezaliwa mara ya pili na amejazwa na Roho Mtakatifu, yeye ako na uwezo wa kuleta watu kuzaliwa katika neno la Mungu. Mungu awabariki sana wapendwa. So tunaona namna gani ya kwamba Mungu anapokuja ndani yako, ndugu dada, hauwezi kulewa na masumbufu na ulevi wa mambo ya dunia hii, bali utaanza kufikiria, na kweli Mungu, isipokuwa mimi kuwa baba, isipokuwa mimi kuwa mama, isipokuwa mimi kuwa mfanyibiashara, isipokuwa mimi kuwa mwanafunzi, isipokuwa mimi kuwa makanika, isipokuwa mimi kuwa mkulima, kama wewe ni mkulima kama mimi, isipokuwa kuwa hiki na kile kingine, ni nini Kitu kingine isipokuwa mimi kuwa mwalimu, chochote ambacho unafanyanga cha kusaidia ulete upate mkate wa kila siku, ukaweze kusomesha watoto wako, ukaweze kuendelesha maisha yako na kuendelesha maisha ya familia yako, pasipo kujali hayo, utaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho Mungu alileta duniani nikafanya kwa ajili ya wadugu na wadada ambao wako ndani ya ulimwengu, ambao hawajaingia katika ufalme wa mbinguni. Utaona basi huwezi kufanya chochote kama Mungu Roho Mtakatifu hajakuja ndani yako. Lakini ukimpata Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, basi pale utaona Mungu atakuongoza kwa kusudi lako alilokufanya akukusudie, akuchague, atie jina lako katika kitabu cha uzima wa milele kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. So ninapomalizia, tunaona namna gani? Tunamuona Roho Mtakatifu alipokuja kabla ya Roho Mtakatifu ya kuja, Mungu Yesu Kristo alipokufa aliendea wale mateka walikuwa nafsi zilipokuwa kifungoni, watu ambao hawakuweza kuhubiriwa wakati wa Noa na kutubu. Mungu mwenyewe Yesu Kristo akawaendea, na alipowapeleka mbinguni, tunamuona huyu Yesu Kristo akarudi kwa mitume, akakaa nao siku 40. Siku ya 40 akapaa mbinguni, lakini siku ya Pentekosto, siku 10 baadaye, akaja akaingia ndani ya mitume. Na wakati alipoingia ndani ya mitume, akaanza kupitia kwa mitume, kupitia kwa wale amekomboa kwanza, kuwaleta wandugu wengine na wadada wengine katika ufalme wa mbinguni. Ndiposa tunaweza kumuona Petro akiita watu nafsi 3,000. Siku nyingine tunamuona akaita watu 5,000. Tunamuona akatumwa na Yesu Kristo akamuite Kornelio na wale wa kundi lingine lililokuwa na pamoja na Kornelio. Sasa tunaweza kumuona huyu ni Mungu na mwanadamu wakiwa kitu kimoja, kama vile ingelikuwa ni Mungu na mwanadamu wakiwa katika kitu kimoja pale Eden kabla ya kuanguka, akiwaleta watu wake hapa duniani. Lakini kwa sababu sasa Adamu alikosa kutuleta hapa duniani kupitia kwa njia ya kuzaliwa na neno, sasa tunaitwa na akina Petro, ni mwanadamu kupitia ndani ya mwanadamu akiwaita watu wake katika ufalme wake. Na tunaona Mungu amekuwa akifanya kazi hiyo katika vizazi vyote saba vya makanisa. Katika vizazi vyote saba vya makanisa. It has been God calling the people through his people in the seven church ages. And we know after the last one is called in the Gentile bride. Sasa unaweza kuona Roho Mtakatifu ni yeye anafanya kazi katika vizazi vyote vya dahari za makanisa. Na unaweza kuweza kung'amua jinsi ambavyo tumekuwa sisi hatuko katika dahari ya Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ndani ya mwanadamu akiita watu wake. Tunamuona Mungu ndani ya Petro akiita watu wake. Tunamuona Mungu ndani ya Filipo akiteremuka Samaria na kusanya kuwaita watu wake. Tunamuona Mungu ndani ya Paulo, mjumbe wa kwanza, sasa akiendea watu wa mataifa, akiendea bibi harusi wa watu wa mataifa. Oh, tunaona sasa sisi tukija kuitwa. Oh, ndiposa unaona ni ndugu fulani aliyekuita katika kwa ujumbe, lakini ilikuwa ni Mungu ndani ya hiyo ndugu. Ni dada aliyekushuhudia kuja katika ujumbe huu. Lakini sasa unaweza kuona siye dada huyo peke yake, ilikuwa ni Mungu na ndugu wakifanya kazi pamoja. Ilikuwa ni Mungu na huyo dada aliyekushuhudia wakifanya kazi pamoja, wakikuleta katika ufalme wa mbinguni. Tunamuona ikawa ni Mungu katika Paulo, katika kizazi cha kwanza cha kanisa, akiita waliokusudiwa, waliokombolewa, waliokuwa majina yao yakiwekwa katika kitabu cha uzima wa mwana.
Wa mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, wakiitwa na Paulo. Paulo alipoondoka na kikundi chake, Irenaeus akaja akaendelea kuwaita wale ambao walikusudiwa, wale ambao walikuwa wamekufiwa msalabani na wakakombolewa, akawaita waingie katika uzima wa milele na wakalala katika makaburini. Martin akaja akawaita kundi la wakati wake. Naye Columba akaja akawaita watu wa wakati wake. Martin Luther akaja akawaita watu wa wakati wake. Wesley akaja akawaita watu wa wakati wake. Elijah Brother Branham akaja akawaita watu wa wakati wake. Mwaka wa 1965 akaenda akapumzika. Sasa ikawa ni mimi samani, ikawa ni mimi na wewe tuwaite, sababu sasa ndugu yetu amelala, amepumzika kaburini. Imekuwa kutoka mwaka wa 65 ni bibi harusi akimuita bibi harusi wa ile saa ya 11 ili tuingie katika unyakuzi. Na sasa hiyo ndiyo jukumu letu, hiyo ndiyo kazi yetu, ndugu dada, sio kumangamanga hapa duniani na kulewa na mambo ya ulimwengu, lakini ukijua ya kwamba tunaenda unyakuzi, tunatakiwa kuwa tumejitayarisha unyakuzi, hata kama tunaoa, hata kama tunaolewa, hata kama tunafanya biashara, hata kama tunaajiriwa kazini, hata kama tuko wanafunzi shuleni, hata kama tunasomesha, lakini tuko na kazi hapa duniani. Mpango wa kuwaita wadugu na wadada ungali unaendelea. Ukiona hatujaenda unyakuzi, if you still see us here and rapture has not yet taken place, you know there is still that last one that is still remaining in the world. And somebody somewhere must be filled with the baptism of the Holy Ghost and be made by God a co-worker with God and call the last elect to the kingdom of God. When the last one come to the fold, wakati huo wa mwisho ataingia katika ufalme wa mbinguni. Hatutakuwa na wakati wa kukaa hapa duniani tena. Itakuwa ni wakati wa kwenda katika unyakuzi. Itakuwa ni wakati wa wale waliolala waamuke. Nilikuambia ni sisi tunawaita, sio sisi, ni yeye akiwa ndani yetu, kwa sababu yeye hakai pahali pengine, yeye anakaa ndani ya bibi harusi, mwana wa Adamu, Yesu Kristo, Mungu mwenyewe, sauti ya malaika mkuu ambaye ni sauti ya kuwaita wadugu na wadada ambao waliolala. Because remember, the prophet said that the voice of the archangel is the voice of resurrection. Is the voice of resurrection. And that means ya kwamba yeye atakuja na kuwaita akiwa ndani yetu. Atakuja na kuwaita akiwa ndani yetu. Na tunaona ya kwamba sauti ilikuwa ni huu ujumbe. The shout was the message of the hour. The shout was the message of Brother Branham after the opening of the seals. It was the revealing of the word. It was the calling of the bride of Jesus Christ. But the voice of the archangel, we know that it is the voice of resurrection. It is calling the sleeping saint back to life so that we who are still living, it is him, it is Jesus Christ dwelling in us, calling those brethren. If he is calling them back to the kingdom, I want to tell you, it is the same Jesus Christ still dwelling in us that is going to call our sleeping brothers and sisters back to life. Listen to what the prophet said in the message Rapture. Listen to what the prophet said in the message Rapture, which was preaching in 1965. The first thing that happened, notice, it was the shout, the voice, and the voice. Let us read now. The Lord, for the Lord himself, verse 16. 1 Thessalonians chapter 4, verse 16. I think he is quoting that scripture. Verse 16. The Lord himself shall descend from heaven with a shout and with the voice of the archangel and the trumpet of God. And we know that in 1963, when the seven seals were opened, the Lord himself descended from heaven with a message. A shout is a message gathering the bride together. So the prophet continued to say in paragraph 1 that these three things happen, the voice, the shout, and the trumpet, has got to happen before Jesus appeared. A shout. Jesus does all of them three when he is descending. Ati Yesu Kristo ndiye anafanya mambo haya yote Matatu wakati anaposhuka. Na alishuka nini? Wakati aliposhuka, wakati wa mihuri ilipokuwa inafunguliwa, ni yeye alishuka na kile kitabu kikiwa kimefunguliwa mihuri. Tunajua ya kwamba mihuri ilifunguliwa pale juu mbinguni na mwanakondoo, na mwanakondoo alipomaliza kazi ya kufunja ile mihuri akageuka akawa malaika, na tunamuona huyo malaika katika Ufunuo 10 akiteremuka na kile kitabu kikiwa kimefunguliwa, na anakuja hapa duniani, sababu majina ya wateule wako hapo. Na sasa tunaona anakuja anampea ndugu Branham hicho kitabu, na ni kitabu ambacho kilikuwa kimefunguliwa. Na kushuka kwa kule kushuka kwake, anashuka na mwaliko, anashuka na mwaliko. Na huyo ulikuwa ni ujumbe ambao tunawahubiria siku ya leo, ni ujumbe ambao tuliletewa na Malaki 4 ambaye ni malaika wa saba. Tunajua hivyo. Na tunajua ni Yesu Kristo anafanya mambo haya yote. Ndio sababu nashangaa na wandugu ambao wanakuja kukuja hapa kutuambia sasa huyu ndiye the shout, huyu ndiye nabii alikuwa ni shout, na sasa naye huyu mjumbe anakuja baada ya nabii, he is the voice of the archangel, naye yule ni trumpet. Hakuna upuzi kama huyo katika ujumbe huu. I actually don't entertain such nonsense in this message, where we say that the Brother Branham was a shout, and this brother is the voice, this other brother is the trumpet. There is no such nonsense in this message. What we are seeing here in the message of the rapture, the prophet is saying Jesus himself does all the shout, the voice of the archangel, and the trump of God. He is himself that is going to do these things. Ni yeye anafanya kazi hiyo, si mtu fulani. Hata kama alikuwa Brother Branham brought the shout, which was the message of gathering the bride together. It was not Brother Branham himself. It was God in Brother Branham. It was the Son of Man in the Son of Man doing it. We understand that. And from after Brother Branham, it is many members of the bride of Jesus Christ, because we are seeing that some of the members of the bride of Jesus Christ, after the departure of the Brother Branham, some of them are going to be the prophets, and some of them are going to be having the ministry of a apostle. Wengine watakuwa na huduma ya kimitume, wengine watakuwa na huduma ya mwalimu, wengine watakuwa na huduma ya uinjilisti, na wengine watakuwa wachungaji, na wengine karama za Roho Mtakatifu na roho ambazo zinahudumu kanisani. You all remember these things? Yeah? Some are going to have the ministry, the fivefold ministry, the gifts of the fivefold ministry, the apostle, the prophet, the teachers, the evangelists, and the pastors. Others are going to be given the gifts of the Spirit as spoken in 1 Corinthians chapter 12. Others are going to be ministering spirits. That's what the Bible says. Others are going to be ministering spirits in the church. Mwingine amepewa karama, si ile za zile karama 12 za Roho Mtakatifu, ama si zile vipawa za huduma zile tano. Lakini wengine watapewa karama zingine, wengine ni kukaribisha wageni, wengine watapewa utajiri ili wakaweze kusaidia kazi ya huduma kanisani, kuwaliza, kuwanunulia nguo, kuwalisha wahitaji katika makanisani mwetu. Hizo ni roho zinazohudumu katika makanisani. Biblia imeongea kuhusu hivyo, kwa sababu sio wote watatoshea kuwa mitume na watatoshea kuwa manabii, watatoshea kuwa wainjilisti na walimu na wachungaji, watatoshea kuwa na karama zile tisa za Roho Mtakatifu. Wengine watakuwa roho ambazo zinahudumu katika mwili wa Yesu Kristo. Kumbuka, mwili uko na viungo vingi, na kila kiungo cha mwili katika mwili wa Kristo kina huduma. Hakuna ndugu wa bure hapa duniani. Kila ndugu, kila dada ako na kazi ya kufanya katika ufalme wa mbinguni. Oh, wandugu na wadada, mambo haya siwezi kumaliza, lakini nabii anasema hivi ya kwamba and now the shout, Jesus does all three of them when he is descending. The shout, it is a message going forth. First, the living bread of life bringing the bride together. The first thing come when he come, he start descending from heaven. There is a shout. What is it? It's a message to gather the bride together. A message come forth first. And now it is lamp trimming time. Rise up and trim your lamps and watch what the and what watch is that? The seventh watch, not the sixth, the seventh watch. Behold, the bridegroom cometh. Rise and trim your lamps. And they did. Some of them found that they didn't even have oil in their lamps.
But it's lamb trimming time. You see, tunaona ya kwamba ukiangalia vizuri ndugu dada, unaona kuja kwa nabii kulikuwa ni kuja kwa ule mwaliko, na ilikuwa ni kuletwa kwa ujumbe wa kumsanya bibi harusi pamoja. Nabii anasema tunajua hivyo ni kumleta bibi harusi, ni kumleta bibi, ni ujumbe wa kumsanya bibi harusi pamoja. Na tunajua ujumbe tushaletewa na nabii, na kazi yetu sasa ni kuhubiri huu ujumbe, kuwaleta wadugu pamoja. Na baada ya kuwaleta ndugu pamoja, kwa sababu ni Yesu Kristo anafanya mambo hayo, sasa atawaita. The shout, the voice of the archangel, the prophet saying the message of rapture. I don't have time to read all these things. It is the voice of resurrection. He called them. He called them. Those who are sleeping and those who are still alive, they are gathered together. And the trumpet is actually to call us to the rapture for the feast. Kwa sababu the prophet said that the trump has two significance. The trump always called to a war or to a feasting time. And we know the last trump is calling the bride to a feast, is calling the bride to the rapture for the Lord's Supper. We know that. Na kwa hivyo tunaona mambo haya haiwezi kufanyika mpaka Roho Mtakatifu akaweze kuja ndani yetu. Na tunajua ya kwamba sisi amekuwa Yesu Kristo akiwa ndani ya bibi harusi katika vizazi vyote saba vya kanisa, akimuita bibi harusi kwa wale wote ambao walikuwa katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na nilikuambia akiita, anaita bibi harusi yule alikuwa yuko katika kitabu cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Na tunaona baada ya mwisho kuingia wa yule bibi harusi wa mwisho kuitwa wa saa ya 11, basi injili itaenda ama Roho Mtakatifu ataenda kwa Musa na Eliya kuwaita wale ambao ni Wayahudi 144,000. And I can give you that quote. I can give you that quote. The prophet said, in the message, Knoweth Not, in the message, Knoweth Not, which was preached in 1965, paragraph 19 2. The prophet said, you were in Christ before the foundation of the world. He came to redeem his own, his own that was in him, his children that was in him. He never came to save the devil's children. Yeah? In the message Expectation, which was preached in 1953. In 1953. No. Sio hiyo, samahani. Let me give you the right message. Lakini tumeona katika ujumbe huu ambao tumeusoma, nabii akisema Knoweth Not, ya kwamba mlikuwa ndani ya Kristo kabla ya kuweka misingi ya dunia, na yeye alikuja kuwakomboa walio wake. You were in Christ before the foundation of the world. He came to redeem his own, his own that was in him, his children that was in him. He never came to save the devil's children. Unaona, kwa sababu yeye Yesu Kristo alipokuja pale msalabani, alipokuja katika mwili, alikuwa amekuja kuwakomboa walio wake, waliokuwa wake, waliokuwa ndani ya Yesu Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, waliokuwa wake. Na pia hapa anasema hakuja kuwaokoa watoto wa shetani, kwa sababu tunajua ya kwamba shetani alipanda mbegu yake katika mwanadamu, na kwa hivyo ili Mungu awatenganishe mbegu ya nyoka ama mbegu ya shetani na watoto wake, alikuja kukufia wake pale msalabani. Na ninakuambia aliyokuja kuwakufia pale msalabani ni wale ambao majina yao yalikuwa katika kitabu cha mwanakondoo, na ninakuambia wale ni Wayahudi na bibi harusi aliyeitwa ama anayeendelea kuitwa katika anayekuja kuitwa katika dahari saba za makanisa, ambaye amekuwa akiitwa katika dahari saba za makanisa. Oh, I wish I get you that quote. I wish I get you that quote where the prophet is saying that nothing is saved Except those whose names were in the Lamb Book of Life, and that is only the bride of Jesus Christ that has been called or has been calling, the Lord has been calling the seven church ages, and also the 144,000 Jews, and their names were in the Lamb Book of Life. Their names were in the Lamb Book of Life. I'm looking for that quote, and I am not seeing it, and I cannot waste my time forever looking for that quote. But it's very important I give you that quote. It's very important I give you that quote. I think I got it. It is in Question and Answers of 1963, paragraph 473. The prophet was asked a question like this. Is it true that every Jew born since Christ that came into the world will be saved? Listen to what the prophet said, or the answer the prophet gave back to that question. He said, no, nothing will be saved. Only those whose names were put in the Lamb Book of Life before the foundation of the world. Jew or Gentiles. That all the book hold the mystery. The book is only unfolding it now, not each one's name, but what the mystery of the book is. It is calling whose names you find and you understand. Ati unaona, nabii aliulizwa swali akaulizwa, je, Wayahudi wote ambao waliozaliwa baada ya kuja kwa Yesu Kristo wataokolewa? Nabii akasema hapana, hakuna yeyote ambaye ataokolewa isipokuwa wale majina yao yalikuwa yamewekwa katika kitabu cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, wawe Wayahudi au wawe watu wa mataifa. Na ndiyo nakuambia ndugu dada ya kwamba ni wale ambao majina yao yalikuwa yamewekwa katika kitabu, sababu nabii ametuambia mlikuwa ndani ya Yesu Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Sasa nabii anatuambia ni wale majina yao yalikuwa yamewekwa katika kitabu cha mwanakondoo kabla ya kuwekwa misingi ya dunia ndio wanaokolewa tu, wawe ni Wayahudi au wawe ni watu wa mataifa. Na nabii anasema ndipo sababu kitabu kinafunguliwa ili siri ile ilikuwa ndani ya kitabu iwekwe wazi, na inafunguliwa saa hii. Wakati siri hiyo inapofunguliwa, si jina lako utasikia Kimani, Njoroge au Atieno. Ni wakati siri hiyo inapofunguliwa inaita yule ambaye alikusudiwa. Jina lako linaitiwa wakati siri ile inapokuachiliwa. Kwa hivyo bibi harusi anaitwa katika ile siri ya kufunguliwa kwa zile mihuri saba, ambayo ni siri ya ngurumo saba, mambo ambayo tutakuja kuongea baadaye, lakini nilitaka ujue hivyo. Kwa hivyo tunaitwa katika siri ya kufunguliwa kwa mihuri saba, na kwa hivyo wa mwisho kwa watu wa mataifa akiingia, basi tunaona Injili haina budi kurejea kwa watu wa mataifa, kurejea kwa wale Wayahudi. Tunaona hivyo ya kwamba wa mwisho akiitwa, basi Injili haina budi kurejea watu wale ni Wayahudi. Injili haina budi kurudi kwa watu wa mataifa. Injili itarudi, I mean, Injili haina budi kurudi kwa Wayahudi, kwa sababu saa hii Injili ingali iko kwetu, kwa sababu wa mwisho wa bibi harusi wa Yesu Kristo, wa mwili wa Yesu Kristo hajakuja. Na ndio sababu lazima tujue hiyo, ndio sababu ambayo Roho Mtakatifu anakuja kufanya akiwa ndani yetu, ni kuita watu ambao ni wa kutoka wa mataifa mpaka wa mwisho akaweze kuingia. Wa mwisho akishaingia, basi Injili, Roho Mtakatifu hana budi kuingia kwa Musa na Eliya, akaite the 144,000 Jews. And the prophet said this in the message, The Revelation of Jesus Christ, which was preached in 1963, paragraph 312. Now, when is the gospel returning to the Jews? The prophet said, it is when the Gentile It is when the day of the Gentile is finished, the gospel is ready to go back to the Jews. And me and you, we know that the gospel, the day of the Gentile is finished when the last one is called in to the kingdom of God. Then the gospel is ready, or then God, through the gospel, through the baptism of the Holy Ghost, is ready to go back to the Jews. He entered to Elijah and Moses, and then he go calling the Jews, the 144,000. So the prophet is saying here, now when is the gospel returning to the Jews? Is when the day of the Gentile is finished. The gospel is ready to go to the Jews. Oh, if I could just foretell you something that is fixing to happen right here. See, right in this day, you see, it is fixing to happen. We get into the church age. And this great thing that is fixing to happen will carry over to Revelation 11 and pick those two prophets, Elijah and Moses, returning back again for the Jews. We are ready for it. Everything is setting in order. Just ready. This Gentile message is, as the Jews brought it to the Gentiles, the Gentile will take it right back to the Jews again, and the rapture will come. Now remember this. Now remember this here coming after the tribulation. The church does not go through the tribulation. We know that, and the Bible says so. So you see, brethren, tunatakiwa kujua ya kwamba tuko Roho Mtakatifu tunamtaka aje afanye nini. Walakini ni atusaidie Mungu akifanya kazi pamoja nasi kuwaita wadugu na wadada ambao wangali katika ulimwengu, ambao hawajasikia ujumbe huu na wanatakiwa kukuja katika ufalme wa Mungu kwa sababu walikusudiwa katika uzima wa milele. Na wa mwisho akiingia, basi sisi tunaenda katika unyakuzi. Nabii anasema hivyo, nayo injili haina budi kuchukuliwa na Musa na Elija, ama Mungu hana budi kuingia kwa Musa na Elia na kuenda kuwaita wale mia nne, wale 404, wale 144,000 Jews. And then you know the prophet say in the book of the church ages that after they are called in the kingdom of God, these Jews, 144,000, when they are the last one of them is called, then the bride of Jesus Christ and the bridegroom, they come here and live together with them in the millennial reign in the kingdom of God. For you remember the prophet said in the seven church ages, or in the church ages, that they will be the servants of God in the temple of God in the grand millennial reign. So tutaendelea kuona mambo hiyo, lakini nataka kuwataka kuamini sasa. Umejua sababu ya kuja kwa Roho Mtakatifu, matokeo anayoleta mwanzo ni kukufanya wewe uwe mshirika ama mfanyikazi mweza wa Mungu, ama mfanyikazi pamoja na Mungu, kuwaita na ndugu na wadada na kukamilisha mpango wa ukombozi kwa bibi harusi, kwa watu wa mataifa. Akimalizana na nyinyi ataenda kuingia kwa Wayahudi, kuita Wayahudi wenzake. So it has been God through the Gentile people calling the Gentile bride. And it will be God through the Jews, Moses and Elijah, calling the 144,000 back to the fold, back to the kingdom of God. And then we will come here for the kingdom of God, for the Sabbath of God, for the great millennium. God richly bless you. Let us pray. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tumejua ya kwamba matokeo na matendo ambayo Roho Mtakatifu atakuja kuleta akija ndani yetu ni kutuletea njaa na kiu ya kutafuta wadugu na wadada ambao wamepotea, lakini sio kumangamanga hapa duniani na kulewa na ulevi na usumbufu wa mali ya dunia hii. Hata ijapokuwa tunahitaji mambo haya, lakini tunajua juhudi kubwa na jitihada kubwa ambayo Roho Mtakatifu atafanya akisha kuingia ndani yetu ni kufanya kazi ya ufalme wa mbinguni, ni kushughulikia wandugu na wadada ambao wangali walio katika ulimwengu wakiwa wamepotea na hawana tumaini. Roho Mtakatifu akija ndugu ya wandugu na wadada, tumeona ya kwamba kazi ambayo atafanya ni kuwaleta wandugu hawa na wadada hawa katika ufalme wa mbinguni, na tumeona ya kwamba wa mwisho akiingia, basi unyakuzi hauna budi kutokea. Na basi sisi Bwana Yesu akiwa angali ndani yetu, akiwa katika sauti ya malaika mkuu, atawaita katika ufufuo wandugu ambao wamelala katika makaburini, na sisi ambao tutakuwa tulio hai tutabadilishwa mili yetu, na zote Hatutaingia katika dhiki kuu, walakini tutaingia katika unyakuzi na kuingia katika karamu ya mwanakondoo wakati wa miaka 3.5. Nao Musa na Eliya miaka hiyo hiyo 3.5 hapa duniani watakuwa wanaita wale wandugu wa Wayahudi ambao ni 144,000. Na wakati watakapomaliza kuwaita, na sisi tutakapokuwa tumemaliza karamu ya mwanakondoo, tutakuja kuishi pamoja nao hapa katika ile miliki ya miaka 1000, sabato ya Mungu, na tutakuwa pamoja nao. Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Wandugu hawatakiwi kuangalia mambo ya magonjwa ya korona ambayo yanasumbua dunia, ulimwengu huu. Hayo hakuna kitu yanatuhusu. Hayo ni mambo ambayo hayana budi kujia watu wakao katika ulimwengu huu. Njaa na matetemeko ya nchi na vita ambavyo vinaendelea, ufalme ukipiga mwingine, taifa likipiga lingine. Bwana, hayo mambo hayana budi kutokea hapa duniani, na hayo hayana kitu yanamhusu bibi harusi wa Yesu Kristo. Oh, Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunajua ya kwamba kusimamishwa kwa kuja kwa kuenda makanisani kwetu hakutakuwa kunasimamishwa na magonjwa kama hii ya korona. Tunajua mpinga Kristo ndiye atasimamisha kuingia kanisani, na wakati anapojaribu kufanya hivyo, tunajua ya kwamba bibi harusi atakuwa tayari ametwaliwa katika unyakuzi. Kwa hivyo Bwana wa mbinguni, usaidie bibi harusi, wandugu na wadada ambao wanaishi siku ya leo, ambao ndio wanazuilia unyakuzi kutendeka, kujifahamu wao ni akina nani, kujifahamu ya kwamba saa hii wanatakiwa kutafuta mafuta ndani ya taa zao. Roho Mtakatifu, Mungu amalizie kazi ya ukombozi wa bibi harusi wa mwisho, tuende katika unyakuzi, tuende katika karamu ya mwanakondoo, tukuje tukuishi hapa katika ufalme wa miliki wa miaka 1000. Bwana utusaidie kuangalia, hiyo ndio tumaini zetu. Hiyo ndio Bwana kazi kubwa ambayo umetuitia hapa duniani. Oh Bwana wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wajalie wandugu na wadada hawa ya kwamba you are going to actually give them a new understanding, renew their mind, that they know the purpose of why they are here. And the purpose of the Holy Ghost, why he came, Lord Jesus Christ, in our lives, is to call the last elect to the kingdom of God, and then we go to the rapture. I pray, Lord Jesus Christ, as you are doing this, and as you are preparing all our brethren, and as you are filling yourself in their lives by the baptism of the Holy Ghost, God in our brethren, may you also bless them in this hard time we are living. Wakati ambapo kuna shida ya chakula na kuna shida ya kulipa manyumba, na hata Bwana maisha haiendelei kama kawaida. Bwana wetu wa mbinguni, tunajua hili jambo halina mwisho, halina budi kutokea mwisho wake, na tukarejee maisha yetu, tuendelee kazi ya ufalme wa mbinguni. Lijalie jambo hilo likatendeke katika maishani mwetu. Endelea kuwalinda wadugu, kuwaponya wakigonjeka na magonjwa haya, uwaponye Bwana, kwa sababu magonjwa haya haijatumwa kwa ajili yetu Bwana. Na kama kuna mmoja wetu atalala kupitia magonjwa haya, awe Bwana tayari amepata mafuta Roho Mtakatifu atakayemfufua kutoka kaburini. Lijalie jambo hilo. Wabariki wandugu na wadada wote, sio tu hawa wa Jericho, bali wako vitongoji vyote vya dunia na wahubiri wote, ili waendelee kumulisha bibi harusi wakati huu mgumu, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naomba uwahifadhi chini ya neema yake, uendelee kuwalinda Bwana, kuwatetea katika imani yao, katika jina la Bwana Yesu Kristo twaomba na kuamini. Na kanisa hapo ni nyumbani liseme amen. God will bless you, God be with you, God still keep you and protect you, na neno litaendelea. Amina.